Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So acha tuamini tuombe, alafu tuingie katika neno. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa hii Sabato Bwana uliyoiandaa ili Bwana tupokee kutoka kwako Mtakatifu wa Israeli. Asante Bwana kwa wale walio Tanzania Bwana. Kumbuka Abraham mkewe na ushirika ulio mahali pale Bwana. Kumbuka Bwana wale wengine wote wako katika mitandaoni, Mwendo Mbabu na familia yake Bwana. Omba kumbuka Wekesa Bwana, kumbuka Juma sehemu ambao yuko. Na wale ambao Bwana hawako nasi mahali hapa leo Bwana, licha kwa wengine wameshikika Bwana, tunaomba neema na rehema zako Bwana zikapate kuwafikia Bwana. Mungu jitukuze Bwana. Hata kwa wageni Bwana walio mahali hapa Bwana, nenda ukasemezane nao Bwana. Pia mahitaji ya mioyo yao Bwana, nenda ukakutane nao Mtakatifu wa Israeli Bwana. Na wengine wote ambao wako mahali nje pale Bwana. Mungu acha kusudi lako likapate kutimia. Mungu muondoe mwanadamu upate kutenda Bwana. Muondoe mwanadamu upate kunena Bwana. Nenda ukatupatie imani wale ambao wana imani, na ukapate kuona kile ulichotuitia Bwana. Tukapate kuona zile ahadi ulizotuitia Bwana, tuweze kuzipata ndani ya Kristo Yesu. Tumeomba hata tukiamini. Amen. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Mada ya hii ni Mungu atapatiana. Mada ni Mungu atapatiana. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 22. Mwanzo 22 ni uinjilisti. Yote yule anaweza kusoma. Mwanzo 22, hata tuanze mstari wa kwanza.
Kitabu ni cha Mwanzo 22 mstari wake ni wa kwanza. Baadaye Mungu akamjaribu Abrahamu, akamwambia, Abrahamu. Abrahamu akajibu, mimi hapa. Kisha Mungu akamwambia, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, Isaki, umpendaye, uende katika nchi ya Moria, mtoe huko kama sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Abrahamu akaamka asubuhi na mapema siku iliyofuata, akamtayarisha punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaki mwanawe. Baada ya kuchanja kuni za kutosha kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka kuelekea mahali Mungu alipokuwa amemwambia. Siku ya tatu Abrahamu akainua macho, akapaona mahali pale kwa umbali. Akawaambia watumishi wake, kaeni hapa pamoja na punda, wakati mimi na kijana tunakwenda kule. Tutakwenda kuabudu na kisha tutarudi. Abrahamu akachukua kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, akamtwika Isaki mwanawe. Yeye mwenyewe akachukua moto na kisu. Walipokuwa wakienda pamoja, Isaki akanena akamwambia Abrahamu baba yake, baba yangu. Abrahamu akaitika, mimi hapa mwanangu. Isaki akasema, moto na kuni zipo. Je, yuko wapi mwana-kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa? Abrahamu akajibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwana-kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Nao hawa wawili wakaendelea mbele pamoja. Walipofika mahali pale alipokuwa ameambiwa na Mungu, Abrahamu akajenga madhabahu hapo, akaziweka kuni juu yake, akamfunga Isaki mwanawe na akamlaza kwenye madhabahu juu ya zile kuni. Kisha akanyosha mkono.
Akachukua kisu ili amchinje mwanawe. Lakini malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni, akamwambia, Abrahamu, Abrahamu. Akajibu, mimi hapa. Akamwambia, usimdhuru kijana, wala usimtendee jambo lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwa sababu hukumzuilia mwanao, mwana wako wa pekee. Abrahamu akainua macho yake, akaona kondoo dume amenaswa pembe zake nyuma yake katika kichaka. Akaenda akamchukua huyo kondoo dume, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Yeah, mpaka hapo. Endelea tafadhali.
Abrahamu akapita mahali pale, Abrahamu akapaita mahali pale Jehovah Jire, Yehova Yire. Mpaka siku ya leo inasemekana katika mlima wa Bwana itapatikana.
Rejelea tena 14.
Abrahamu akapaita mahali pale Yehova Yire. Mpaka siku ya leo inasemekana katika mlima wa Bwana itapatikana. So Abraham called that place the Lord will provide, and to this day it is said, on the mountain of the Lord it will be provided.
Ya hivyo ndio Mungu anataka tuelewe na tuende katika msingi wa kile ambacho Mungu amekieleza. So hiyo mada zaidi naona venye umeandika kwamba Mungu atapatiana, waweza andika chini yake Jehovah Jire. Jehovah Jire inamaanisha kwamba Mungu atapatiana kwa mlima ambao Mungu atapatiana. So Jehovah Jire inamaanisha Mungu atapatiana. Mungu atapatiana nini? Acha tuangalie mstari wa 6. Mwanzo 22 mstari wa 6.
Mwanzo 22 mstari wake wa 6, Abrahamu akachukua kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa,
Abrahamu akachukua kuni kwa ajili ya sadaka kuteketeza. Tunaona kuna kuni, kuni ziko, kuni zinatoka wapi?
akamtwika Isaki mwanawe.
Sawa sawa. Hizi kuni huwa zinatoka wapi? Kuni inatoka katika miti. Sawa sawa. So kuna miti, kuni iko, kuna kuni. Endelea.
Abrahamu akachukua kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, akamtwika Isaki mwanawe. Yeye mwenyewe akachukua moto na kisu.
Kuko na moto na kuna kisu.
Walipokuwa wakienda pamoja,
Walipokuwa wakienda pamoja,
Isaki akanena akamwambia,
Isaki akanena akamwambia Abrahamu, baba yangu.
Abrahamu baba yangu. Abrahamu akaitika, mimi hapa mwanangu.
Abrahamu akaitika, mimi hapa mwanangu.
Isaki akasema, moto na kuni zipo,
Isaki akasema, moto na kuni. Tusisahau tumesoma kuna cha tatu ambacho ni kisu. Hivi vitu vitatu viko. Endelea.
je, yuko wapi mwana-kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa?
Yuko wapi mwanakondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketeza? Baba, tuko na tukimwangalia Abrahamu yuko na kisu, Abrahamu yuko na kuni, Abrahamu yuko na moto. Lakini swali ni huyu mwanakondoo ambaye atakayeteketezwa yuko wapi? Hili ndio swali ambalo lilikuwa linamsumbua huyu mtoto ambaye anaitwa Isaka. Hili ni swali lilikuwa linamsumbua Isaka. Lakini hili swali lilikuwa limsumbua Abrahamu, kwa sababu Abrahamu alikuwa anajibu kwamba Mungu atapatikana kwa sababu jina moja la wapo la Mungu ni Jehovah Jire. Jehovah Jire inamaanisha Mungu atapatiana.
Amen.
Ya Mungu anataka tuangalie kuna kupatiana kwa kiroho na kuna kupatiana katika kimwili. Mungu apendezwi akupatie fedha na hajakupatia uzima wa milele. Mungu apendezwi akupatie maisha mazuri hapa duniani na uwe na maisha mabaya mbinguni katika ziwa la moto ukiteketea milele. So kupeana huku kwamba Jehova ni Jire, Jehova ni Jire, ni kwamba mpaka ni muamini katika mambo ya ulimwengu, yani fedha, mali, utajiri, ni muamini katika hayo, na pia yafaa ni muamini pia katika utajiri wa kiroho. Mungu atapatiana.
Kwa wenye dhambi ambao hawajaokoka, Mungu atapatiana toba na atapatiana mwana-kondoo ambaye ni Yesu Kristo. So Abraham hakuwa na shaka ndani ya moyo wake. Tunaona Abraham yuko na vitu vitatu, lakini kuna kitu kimepungukiwa. Wewe ndio umekuwa ukisikia neno. Wewe ndio umekuwa ukiimba, wewe ndio umekuwa hata katika ushirika, lakini haujawahi kuwa na nguvu za kushinda dhambi. Haujawahi kupata uhakikisho kwamba kweli ukifa leo waenda kwa kifua cha Abrahamu ambayo ni kivuli cha paradiso. Haujawahi kuwa na uhakika na safari ya umilele kwa sababu yale maovu ambayo umekuwa ukiishi, yale matunda mabaya ambayo yamekuwa yakitoka kwako ama yakitoka kwangu. Mungu anakuita katika somo hili lake, pumzi yake ambayo ameivivia. Uone kuna kisu, uelewe kisu ni nini. Uone kuna moto, uelewe moto ni nini. Uone kuna kuni, ambao kuni inatoka kwa mti. Lazima mti ukatwe ndio tupate kuni. So nitatumia mti zaidi. Kuni ni mti unawekwa kwa moto. So kuna moto, kuna kuni na kuna kisu. Wewe umekuwa na hivi vitu vitatu. Wewe umekuwa na moto, wewe umekuwa na kuni, mti, huenda umekuwa na kisu, lakini kuna uwezekano huenda haujakuwa na huyu mwanakondoo kwa ajili ya yale maisha ambayo unaishi. Unaishi maisha matakatifu, unaishi maisha ya utiifu katika neno la Mungu na amri zake. Matunda yale yanatoka kwako ni mazuri, yanampendeza Mungu ama yampendezi Mungu. Kama ni mabaya, inamaanisha wewe ni mti mbaya ama mimi ni mti mbaya. Watoto wa Mungu hawazini. Je, unazini? Watoto wa Mungu hawaibi. Je, maisha yako yamekuwa ni ya kuiba? Watoto wa Mungu hawatukani. Je, maisha yako yamekuwa kutukana? Watoto wa Mungu hawadanganyi. Je, maisha yako yamekuwa yakidanganya? Then inamaanisha wewe ni mti mbaya. Na huenda uweza kuwa uko na kuni, uweza kuwa uko na mti, uweza kuwa uko na moto, uweza kuwa uko na kisu, lakini mwanakondoo hauna. So acha tuangalie kuni ni nini, samani. Acha tuanze na moto. Moto ni nini? Moto ni nini? Weza angalia Yeremia. Na tunaposoma hivi naelewa hivi vitu vilikuwa vya kimwili. Alikuwa navyo vya kimwili. Lakini Mungu anataka tuangalie vya kiroho sasa. Tukiangalia safari yetu ya kuelekea katika wokovu. So, alikuwa na moto kweli, alikuwa na mti kuni kweli, alikuwa na kisu kweli, lakini Mungu anataka sasa tuangalie katika ulimwengu wa kiroho na sehemu ya kiroho, mahali wewe uko na mahali mimi niko. So, moto inamaanisha nini? Unaweza angalia Yeremia tafadhali. Yeremia 23 mstari wa 29. Ya natumaini hapo.
Kitabu ni cha Yeremia 23 mstari wake wa 29. Maandiko yanasema, je, neno langu si kama moto,
Mungu anasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana,
asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mwamba vipande vipande,
na kama nyundo ivunjayo
mwamba vipande vipande.
mwamba vipande vipande. Rejelea tena sehemu ya A.
Je, neno langu si kama moto?
Je, Mungu anasema neno lake si kama moto, anamaanisha neno lake ni kama moto. So anauliza swali, Mungu anauliza swali. Mungu anauliza, je, neno langu si kama moto? Mungu anajua Yeremia na Waisraeli wote wanajua kwamba neno la Mungu ni moto. So Mungu anauliza swali, anauliza nyinyi hamjui? Je, ufahamu kwamba neno langu ni moto? Je, neno langu si moto? Neno la Mungu ni moto. So Abraham alikuwa na moto. Wewe unaweza kuwa katika hii safari ya kwenda mbinguni umekuwa na moto, umekuwa na neno. Shadrach, umekuwa na neno. Umekuwa na neno. Karo, umekuwa na neno. Mungu anasema neno lake ni moto. Umekuwa na moto. Yesu, umekuwa na moto. Wengine mmekuwa maseminars, wengine mmekuwa makesha, mmekuwa na moto.
Umekuwa na neno, lakini kama hujakuwa mtendaji wa hilo neno, inamaanisha hauna yule ambaye ni mwanakondoo ambaye anafaa akufanye uweze kulitenda lile neno ambalo Mungu anakusomea na anataka utende. Abraham alikuwa na moto. Wakwetu katika maandiko alikuwa na moto. Mtu mmoja akamfuata Yesu Kristo, akamwambia nifanye nini nipate kuingia katika uzima wa milele? Yesu akamwambia zitii amri. Akauliza ni zipi? Akamwambia usizini, usiibe, watii wazazi wako, umpende jirani yako sawa sawa na nafsi yako, usiue. Akasema haya yote Yesu nimekuwa nikiyafanya tangu mdogo. Yesu akamwambia umepungukiwa na moja, nenda uze mali zako zote upatie maskini, uje unifate. So alikuwa na amri, alikuwa zini, alikuwa aibi, alikuwa anatii wazazi, alikuwa anapenda jirani yake sawa sawa na nafsi yake. Alikuwa na neno, alikuwa na amri. Hiyo ni kuwa na moto. Waweza kuwa umeenda kanisani, waweza kuwa unakesha Benjamin, inaweza kuwa unafunga, uko na moto, uko na neno, unaenda semina unasikia neno, uko kwa mafundisho kama haya, umekuwa ukiendelea ukiendelea, umekuwa na moto, lakini umekuwa na neno, lakini si mtendaji wa hilo neno, kwa sababu yule ambaye anafaa kufanya ulitende, ambaye ni mwanakondoo, bado hajaingia ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Abraham alikuwa na moto, na wewe pia kuna uwezekano umekuwa na moto. Mimi nimekuwa na moto nikiwa shule ya kibibilia, lakini sikuwa na nguvu, sikuwa na nguvu ya kushinda dhambi. Ina maana nilikuwa tu na moto 2015 mpaka 2019. 2019 ndio napata wokovu wa kibibilia. So kuanzia 2015 niko shule ya Biblia, niko na moto, niko na neno, nasikia neno, nasikia neno, lakini sina nguvu ya kuishi maisha masafi kama lile neno ambalo linasema. Nilikuwa kwa uzinzi, uasherati, tendo la ndoa kabla ndoa, chuki ilikuwa kwa moyo. Na nilikuwa najaribu sana nishinde, lakini nilikuwa najipata naanguka. Halafu nasema hapa nimeteleza. Haikuwa wokovu. Nilikuwa na moto, neno lilikuwa na injili ndio ilikuwa tunaihubiri. Lakini hatukuwa ndani ya ufalme wa Mungu, tulikuwa tu mahali ya mbali mbali na ufalme wa Mungu. So waweza kuwa na moto, waweza kuwa na moto. Hata watoto ambao wamekuwa mahali hapa wamekuwa na moto. Neno limekuwa likihubiriwa mahali hapa, lakini hamjapata nguvu. Hujapata nguvu ya kuona ile kazi ambayo Mungu amekufanyia kupitia Kristo Yesu na kuiamini na kutengwa na dhambi, ili mwanakondoo Mungu amweke katika moyo wako. So Mungu anasema neno lake ni nini? Ni moto. Unaweza rejelea tena tukielekea kitabu chengine.
Yeremia 23 mstari wake wa 29. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana.
Mungu anasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana. Rejelea mara ya mwisho.
Je, neno langu si kama moto, asema Bwana.
Mpaka hapo ni sawa. So neno la Mungu ni moto. Unaweza angalia Yakobo. Yakobo. Tuko pamoja Karo? Yakobo 1 mstari wa 22.
Yakobo 1 mstari wake wa 22. Basi kuweni watendaji wa neno,
Basi kuweni watendaji wa neno,
wala msiwe wasikiaji tu.
wala msio wasikiaji tu. Benjamin, Mungu anasema kuweni watendaji wa neno. Wewe umekuwa na neno, umekuwa ukisikia neno. Sauti yenye unasikia ni moto. Moto ni neno, ni neno. Mungu anakuambia usiwe tu msikilizaji. Umetembea safari, uko na moto kweli, umekuwa ukisikia neno. Mungu anakuambia kama hujakuwa na nguvu ya kutenda venye neno linaeleza, hiyo ni sawa uko na neno lakini hauna mwanakondoo. Nimezigiana hivyo kwa ajili ya mafundisho kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Licha ya kuwa zote tukiangalia tena kwa undani itakuwa inaashiria kitu kimoja. Sawa, so naomba uelewe tunaongelea kuhusiana na nini. Naongea kuhusiana na maisha yako. Umekuwa ukisikiza neno muda mrefu, lakini umekuwa una nguvu ya kutenda Ni sawa na Abrahamu yuko na moto, ni sawa na wewe kwa maisha yako umekuwa na moto, lakini haujakuwa na mwana kondoo. Umeelewa? So, acha tuangalie kisu. Abrahamu pia alikuwa na kisu. Acha tuangalie Waibrania 4 Waibrania 4:12.
Waibrania 14 mstari wake wa 12.
Waibrania 4:12.
Waibrania 4 mstari wake wa 12. Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu,
Maandiko yanasema kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu,
lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili,
lina makali. Neno la Mungu lina makali, Benjamin. Neno la Mungu lina makali. Neno la Mungu linafananishwa na upanga ambao lina makali huku na lina makali huku.
lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili, makali kuliko upanga wowote.
Lina makali kuliko upanga wowote. Neno la Mungu linafananishwa lenye makali kuliko upanga wowote ule. So Mungu anafananisha neno lake kama kitu kikali sana, kitu kikali sana ambako ukali wake inazidi upanga. So neno la Mungu linafaa lifike katika moyo wako. Kama uishi maisha masafi, linafaa likate kila kitu kichafu ndani ya moyo wako. Mungu anafananisha neno lake na upanga ukatao kuwili. Mungu anafananisha neno lake na chombo chenye makali sehemu mbili, alafu inakata zaidi ya upanga. Kisu kazi yake ni kufanya nini? Ni kukata. Kisu kazi yake ni kukata. Kisu kazi yake ni kukata. Mungu anafananisha upanga. Mungu anafananisha kitu ambacho kinakata zaidi ya upanga na neno lake. So waweza kuwa umekuwa na hicho kitu muda mrefu, muda mrefu umekuwa ukisikia neno. Neno ni upanga. Neno inafananishwa na silaha yenye makali zaidi ya upanga. Silaha Benjamin ilionolewa sehemu mbili. So neno la Mungu limenolewa sehemu mbili. Abrahamu yuko na moto, yuko na neno. Abrahamu venye umekuwa ukisikia neno, Abrahamu yuko na kisu, kisu kikali. Neno la Mungu tunaambiwa lina ukali, linakata kuwili zaidi ya upanga. Kisu kazi yake ni hiyo hiyo. Bado liko hapo kwa neno. Yaweza kuwa umesikia neno, umesikia neno, umesikia neno, uko na kisu, umesikia neno, umesikia neno, umesikia neno. Uko na kisu hakiko mbali karo. Mlango uko wazi. Hivi karibuni pia kutakuwa na mafundisho ya bure. Hiyo ni moto, hiyo ni kisu, ni upanga, ni neno. Bado utakuwa unasikia kama utapata nafasi. David, umekuwa na neno, umekuwa na moto, umekuwa na kisu kwa muda mrefu. Pia unaweza angalia kuni. Haijaisha, unaweza imaliza.
Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili, hivyo linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Yeah. Hivyo ndio Mungu anasema. So pia tunaweza angalia kuni. Abraham alikuwa na kuni. Karo, kuni inatoka kwa mti. Kuni zinatoka kwa miti. Naona hapa kuna kuni hapo nje tu, kuna kuni ziko hapo kando. Hizi kuni zilitoka kwa huu mti. Huu mti uko hapa tu. Hizo kuni Abraham alikuwa na kama hizo kuni hapo nje. So kuni zinatoka kwa mti. So tukiongelea kuhusiana na kuni, tuongea pia kuhusiana na mti. Benjamin, mti. So tukiongea kuhusiana na kuni, safirisha moyo wako mahali kuni inatoka kwa mti. So tunaweza angalia mti katika waraka wa Petro wa kwanza 2:24, waraka wa Petro wa kwanza 2:24,
Waraka wa pili ama wa kwanza?
wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 2:24.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:24, maandiko yanasema, yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe Yesu Kristo alizichukua dhambi zetu katika mwili wake akazipeleka juu ya mti.
katika mwili wake juu ya mti.
Mpaka hapo ni sawa. Mti inamaanisha msalaba. Mti inamaanisha msalaba. So nikiona Abrahamu yuko na kuni, nione kuni zinatoka kwa mti. Mungu ananiambia, Mungu anakuambia kuni inamaanisha mti, inamaanisha msalaba. Mali Yesu alichukua dhambi zetu akaenda kutindikwa kwa mti. So Abrahamu akiwa na moto, yuko na neno, venye uko na neno. Abrahamu akiwa na kisu, uko na neno bado. Abrahamu akiwa na kuni ni ishara ya msalaba. Abrahamu yuko na madhabahu, Abrahamu yuko na msalaba. Yaweza kuwa katika safari yako ya imani umekuwa na hivi vitu vitatu na hujawahi kuwa na mwana kondoo. Haujawahi kuwa na mwana kondoo. Umekuwa ukisikia neno, umekuwa ukitembea kwa neno, umekuwa na imani, ukifungua Biblia Benjamin, umekuwa katika kesha, umekuwa katika mifungo, umekuwa katika neno, umekuwa katika environment, umekuwa kwa mazingira na mandhara ya mahali neno linahubiriwa. Ni sawa na umekuwa ukitembea na moto, ni sawa na umekuwa ukitembea na msalaba, ni sawa na umekuwa ukiwa na kisu. Neno ile wakati kwa uwezo wa Mungu na nguvu zake atamweka mwanakondoo ndani ya moyo wako, utakuwa umekamilika kwa neno. Itakuwa umekamilika kwa moto, umekamilika kwa kisu, umekamilika kwa kuni ambayo ni kazi ya msalaba, na mwanakondoo atakuwa amekamilisha ndani yako. Kuna kitu umepungukiwa nacho, na matunda yake ni haujapata nguvu ya kushinda dhambi, hujapata nguvu ya kuweza kushinda tamaa za kimwili, haujapata nguvu ya kushinda maovu, lakini uko katika neno, uko katika msafara, uko mahali pengine umekuwa na kiburi, umekuwa na faraka, umekuwa na fitina, umekuwa na uzushi, umekuwa na kiu na matamanio ya kushiriki hata tendo la ndoa nje ya ndoa ama tendo la ndoa kabla ndoa, na umekuwa slave, umekuwa mtumwa katika maisha mingi sana, mingi sana maisha yako ya imani. Ina maana kuna kitu kimepunguka. Ina maana kuna kitu kimepunguka. Hiki kitu ndo Abraham anamwambia mtoto wake kwamba Mungu atapatiana. Bwana Yesu asifiwe. So uwe na tumaini kwamba hiki kitu ambacho nimekuwa nikipungukiwa nacho, wewe nimekuwa nikisikiza neno, kweli umekuwa na upanga, kweli umekuwa na moto, kweli umekuwa na mti, umekuwa na msalaba. Msalaba inakuwa maisha ambayo umekuwa ukijikana hapa kidogo pale kidogo, lakini umekuwa ukianguka. Unajikana hapa kidogo pale kidogo, lakini hili likija unaanguka. Ni msalaba unaobeba, lakini si msalaba ambao umekamilishwa. Hii safari haijakamilishwa. Ndio maana Mungu anamwambia Abraham, Isaka anaona baba, kuna kitu hapa kimekosa. Mungu anataka uone hivyo, uone Mungu katika hii safari ya imani kuna kitu nimekuwa nikipungukiwa nacho. Alafu Abraham anakuambia, baba wa imani anakuambia, Mungu atapatiana. Macho yako yawe kwa Mungu. Mwambie Mungu kile nimepungukiwa kwa hii safari ya imani, Mungu nipatie. Na Mungu atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, acha turudi tena Mwanzo 22. Mwanzo 22 unaweza kusoma 6.
Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wake ni wa 6. Abrahamu akachukua kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa.
Abraham akachukua kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Tumeongea kuhusiana na kuni. Kuni ni msalaba. Msalaba masharti yake Benjamin ni lazima ujikane. Umekuwa ukijaribu kujiacha hii, umekuwa ukijaribu kuacha hii kwa uwezo wa neno la Mungu, umekuwa ukijaribu David kuacha hii, lakini kuna mengine yanakuangukia. Sawa, tunaweza ika hiyo kama kuni. Msalaba kwenda ni kujikana, ni kujikana fuli. Kwa mtazamo wa imani tuiweke kama kuni. Umekuwa katika toba. Endelea.
Abrahamu akachukua kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, akamtwika Isaki mwanawe. Yeye mwenyewe akachukua moto na kisu.
Akachukua moto na kisu. Moto tumeona ni neno la Mungu. Umekuwa ukisikiza neno la Mungu.
Lakini bado umekuwa kuna tabia fulani zinakushinda, zinakuangusha, na tabia hizo ni zile ambalo wale wanazitenda wanaingia kwa ziwa la moto, na zimekuwa katika maisha yako.
Walipokuwa wakienda pamoja,
Walipokuwa wakienda pamoja,
Isaki akasema, akamwambia Abrahamu baba yake,
Isaka akasema, akamwambia Ibrahim babake, baba yangu.
"Baba yangu." Abrahamu akaitika, "Mimi hapa mwanangu."
Abrahamu akaitika, mimi hapa mwanangu.
Isaki akasema, "Moto na kuni zipo."
Isaki akasema, moto na kuni zipo. Hili ndio swali inafaa ujiulize. Inafaa ujiulize, nimekuwa kweli nikitembea katika imani? Nimekuwa na neno, nimekuwa na moto, nimekuwa na kuni. Sawa, nimekuwa na neno, nimekuwa na msalaba, nimejikana kana hapa, nimejikana pale, lakini ujiulize, sijawahi pata nguvu kamili ya kushinda hizi tabia mbaya, hizi makosa maovu, sijawahi zishinda kwa ukamilifu. Alafu nijue kuna kitu kimekosa. Nijue aliyekosa ni mwana kondoo katika maisha yako, katika maisha yako ya imani.
Amen.
Kama kumekuwa na hizo tabia, jua mwana kondoo amekosa hapa. Endelea.
Isaki akasema, "Moto na kuni zipo.
Isaki akasema, moto na kuni zipo.
Je, yuko wapi mwana-kondoo
Je, yuko wapi mwana kondoo
kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa?"
kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa?
Abrahamu akajibu, "Mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia
Abrahamu akajibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwana kondoo
mwana-kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa."
kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Nao hao wawili wakaendelea mbele pamoja.
Nao wawili wakaendelea mbele pamoja. So jibu la Abrahamu kwa Isaka, jibu la Abrahamu kwako na kwangu ni kwamba Mungu atapatiana mwana kondoo.
Amen.
So wakielekea katika ule mlima, Abrahamu ameinua macho, ameangalia. Abrahamu anasema pale kwa ule mlima Mungu atapatiana.
Amen.
Uko katika safari, Mungu anakuvuta, Mungu anakuvuta kwa Yesu Kristo. Unasema huyu mwana kondoo nitampata vipi? Huyu Yesu nitampata vipi? Abrahamu baba wa imani anakutia moyo akikwambia Mungu atapatiana mwana kondoo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So acha tuangalie Yohana 1:36, Agano la Kale, hii ambayo ilikuwa inafanyika kwa Agano Jipya. Agano Jipya ni kivuli cha samani, Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Agano Jipya ni picha halisi, Benjamin. Agano Kale ni kivuli. So Abraham anasema Mungu atapatiana mwana kondoo iliyo mahali Mungu amekufikisha akamilishe. Naweza soma Yohana 1:36.
Yohana 1 mstari wake wa 36, alipomwona Yesu akipita
Yohana alipomwona Yesu akipita, Yohana akasema, tazama
akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu."
mwana kondoo wa Mungu. Mpaka hapo. So Yohana alipomwona Yesu kwa Agano Jipya, Yohana alimtambulisha Yesu kwa wanafunzi wake kama mwana kondoo wa Mungu. Kumbuka Abraham alikuwa na moto, umekuwa na neno, umekuwa na moto hata katika neno, umekuwa na moto kumtumikia Mungu, umekuwa na neno kusikia hapo, umekisikia hapa, lakini umekuwa na nguvu ya kutenda. Umekuwa na kisu, umekuwa na neno, umekuwa ukilisikia, umekuwa na moto, umekuwa na upanga, lakini hauna mwana kondoo. Yaani neno alijaingia ndani ya moyo wako. Huyu mwana kondoo hajaingia ndani ya moyo wako. Abraham anakuambia Mungu atakupatia huyo kondoo. So wewe uwe na imani. Uwe na imani. Mungu atamweka kondoo ndani yako. Na ndani yako kutakuwa na moto na kutakuwa na upanga.
So mwana kondoo ni nani? Ni Yesu Kristo. So Abraham akimwambia mwanae kwamba Mungu atapatiana mwana kondoo katika Mwanzo 22, Mungu atapatiana mwana kondoo. Alikuwa anamwambia Mungu atapatiana Yesu Kristo. So nenda kwa huo mlima ukiwa na expectations. Nenda kwa huo mlima ukiwa na tarajio. Ukiwa na tarajio la kupokea kile ambacho kimekuwa upungufu katika safari yako ya wokovu. So tuangalie Yohana 1, samani Mathayo 1. Mathayo 1. Vile vile tumesoma Abraham alipomweka mtoto wake, alipoinua kisu, malaika akashout kutoka mbinguni, kamwambia usimdhuru huyu mtoto. Sawa sawa. Acha turudi 22 kwanza, alafu turudi Mathayo. Genesis 22 kwanza. Genesis 22 unaweza endelea na 8.
Mwanzo 22 mstari wake wa 8, Abrahamu akajibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwana-kondoo
Abrahamu akajibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwanakondoo. Kuwa na imani
kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza. Wewe unahitaji sadaka ya kuteketeza. Yesu, ukitenda dhambi ilikuwa lazima ulete sadaka. Unahitaji sadaka, unahitaji sadaka ya kuteketeza. Mungu anakuambia, Abrahamu anakuambia Mungu atapatiana hiyo sadaka. Kila mwanadamu ana dhambi, anahitaji sadaka ya kuteketezwa. Nahitaji sadaka ya kuteketezwa. Nasema nimekuwa nikisikia neno, umekuwa ukiwa na kisu, umekuwa ukiwa na moto, umekuwa ukiwa maisha ya msalabani, maisha ya kuni, nimekuwa na maisha ya mti, lakini bado nimekuwa nikishindwa. Mungu anasema unahitaji mwana-kondoo uende katika karamu ya sadaka ya kuteketeza, iwe sadaka ya kuteketeza. Abraham anasema Mungu atapatiana. Endelea tafadhali.
Na hao wawili wakaendelea mbele pamoja.
Hawa wawili wakaendelea mbele pamoja.
Walipofika mahali pale
Walipofika mahali pale, Benjamin
alipokuwa ameambiwa na Mungu,
alipokuwa ameambiwa na Mungu,
Abrahamu akajenga madhabahu hapo.
Abrahamu akajenga madhabahu. Madhabahu ni mahali pameinuka ili sadaka iwekwe pale juu. Madhabahu ni mahali pameinuka ili sadaka iwekwe pale juu. So Abrahamu akajenga mahali pameinuka, alafu ili aeke sadaka ya Isaka hapo juu, alafu amue Isaka pale akiwa amemtolea Mungu. Tumeelewa? So madhabahu ni mahali pameinuka. Huenda alijenga na mawe, alijenga kwa mawe, akainua hapo mahali. Endelea.
Walipofika mahali pale alipokuwa ameambiwa na Mungu,
Walipofika mahali pale, walipoambiwa na Mungu,
Abrahamu akajenga madhabahu hapo,
Abrahamu akajenga madhabahu hapo,
akaziweka kuni juu yake,
akaziweka kuni juu yake,
akamfunga Isaki mwanawe
akamfunga Isaki mwanawe
na akamlaza kwenye madhabahu
na akamlaza kwenye madhabahu juu ya zile kuni.
juu ya zile kuni.
Endelea.
Kisha akanyosha mkono wake
Abrahamu akainua mkono,
na akachukua kisu ili amchinje mwanawe.
akachukua kisu ili amchinje mwanaye.
Lakini malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni
Lakini malaika wa Bwana akamwita Abrahamu kutoka mbinguni, akamwambia, Abrahamu, Abrahamu.
akamwambia, Abrahamu, Abrahamu. Akajibu, mimi hapa.
Abrahamu akajibu, mimi hapa.
Akamwambia,
Malaika akamwambia Abrahamu,
usimdhuru kijana wala usimtendee jambo lolote.
usimdhuru kijana wala usimtendee jambo lolote.
Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu,
Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu,
kwa sababu hukunizuilia mwanao,
kwa sababu kunizuia mwanao,
mwana wako wa pekee.
mwana wako wa pekee. Endelea.
Abrahamu akainua macho yake akaona kondoo dume
Abrahamu akainua macho yake akaona kondoo dume
amenaswa pembe zake nyuma yake
amenaswa pembe zake nyuma yake katika kichaka.
katika kichaka. Akaenda akamchukua huyo kondoo dume
Abrahamu akaenda akachukua ile kondoo dume,
akamtoa awe sadaka kuteketezwa
alafu akamtoa awe sadaka ya kuteketeza badala ya mwanaye.
badala ya mwanawe.
So huyu mwanakondoo Kwa Agano Jipya, wewe umetenda dhambi, mimi nimetenda dhambi. Mungu anasema kwamba Abraham anasema kuna kondoo Mungu atamtoa. Tumesoma katika Yohana 1:36. Yohana anamuona Yesu anasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Huyu ndio ule kondoo ambaye Mungu amemtoa wakati wa Abraham. Huyu ndio ule kondoo Mungu anamtoa wakati wako. Huyu ndio ule kondoo Mungu anamtoa David wakati wako. Mtaendeleaje kuishi maisha ya dhambi na kondoo anatolewa? Naweza soma Yohana 1:29. Samani, Yohana Mathayo, samani, Mathayo kwanza, Mathayo 1:21. Huyu ndio ule mwana kondoo.
Mathayo 1 mstari wake wa 21, naye atamzaa mwana,
Naye Mariamu atamzaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina la huyu mtoto Yesu,
kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake
kwa maana Yesu ndiye atakaye waokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao.
kutoka dhambi zao.
Yesu anakuja kama dhabihu. Yesu ni mwanakondoo. Umetenda dhambi, nimetenda dhambi, nimerithi dhambi, umerithi dhambi. Yesu anatolewa kama mwanakondoo ili dhambi zako na zangu zibebwe na Yesu Kristo, upate kutubu
Amen.
na upate kumuona Jehovah Jire. Upate kumuona Jehovah Jire si kwa macho ya kimwili, lakini macho ya kiroho. Mungu aliyekutolea mwanakondoo, Jehovah Jire.
Amen.
Mungu aliyekutolea mwanakondoo, Jehovah Jire. Na hiyo ndio ufunuo na hiyo ndio wokovu.
Amen.
Abraham aliona wokovu. Isaka aliona wokovu. Mungu aliyekutolea mwanakondoo, huyu ndio Jehovah Jire.
Amen.
Na mtu ambaye anaamini Jehovah Jire, huyu mtu amepata toba na amepata msamaha wa dhambi kwa sababu ameamini Mungu ambaye amempatia kondoo, ambaye kondoo ni Yesu Kristo. Yesu alipoanza huyu kondoo alipoanza kuwaita wenye dhambi watoke kwa dhambi zao, alihubiri toba. Hapa tuwe makini. Huyu kondoo hawezi kuwa toleo kwako, hawezi kuwa toleo kwangu kama hatujatubu dhambi zetu. Kama hatujatubu dhambi zetu na kuziacha, hii dhabihu haitatolewa. Huyu kondoo alihubiri nini? Mathayo 1 tumesoma 21. Huyo kondoo ni Yesu, ametolewa ili atuokoe kutoka kwa dhambi zetu. Kiangalia Mathayo 4 mstari wa 17. Wewe umekuwa katika neno, umesikia kutubu, kutubu, kutubu. Mungu anataka uelewe.
Mathayo 4 mstari wake wa 17.
Mathayo 4 mstari wake ni wa 17.
Tangu wakati
Mgeni, tuko pamoja. Mungu anasema tangu wakati huo,
huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu huyu ni yule kondoo. Huyu kondoo anaitwa Yesu, alianza kuhubiri. Alianza kuhubiri. Uko na moto, uko na kuni, uko na kisu. Lakini hili neno halijaiumbwa ndani ya moyo wako. Huyu kondoo anaanza kuhubiri. Benjamin anahubiri akisema,
tubuni,
tubuni
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huyu kondoo anasema tubu. Huyu kondoo anapaza sauti, anaambia wanadamu watubu. Huyu kondoo ambaye Abraham alitabiri kwamba Mungu atatoa kondoo kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya dhambi zako. Huyu kondoo anasimama na anasema wanadamu wanafaa watubu dhambi zao, wageuke kutoka kwa njia zao mbaya, la sivyo huyu kondoo atakuwa sehemu ya ondoleo katika dhambi zako na zangu. Huyu kondoo ni Yesu Kristo.
Amen.
Lakini samoni ya kwanza, mahubiri ya kwanza huyu kondoo wa Mungu ilikuwa ni watu watubu dhambi zao. Watu watubu dhambi zao. Hakuna venye unaweza kuwa na kondoo na hujatubu dhambi zako. Huyu kondoo hatakubali kwenda msalabani. Ndio maana kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo anaamuru kila kizazi, anaamuru kila mtu atubu dhambi zake. Kutubu ni nini? Kutubu ni hatua ya kusema zile dhambi zako umezifanya na kuachana nazo. Kutubu si kusema na kuregelea. Hiyo dhabihu, huyo kondoo anasema mimi hapo siko. Kwa mtu ambaye hajatubu dhambi zake.
Hiyo haiwezi kuwa dhabihu katika dhambi zake Yesu Kristo. Kwa mtu ambaye hajakiri dhambi zake, Yesu hawezi kuwa dhabihu. So kazi ya kwanza kabisa kwa huyu kondoo alitaka, na Mungu pia anataka, ni mimi na wewe yafaa tugeuke kutoka kwa dhambi zetu. Yafaa tuache dhambi zetu. Nakumbuka kuna dhabihu mimi na wewe ya kutoa. Uko na dhabihu ya kutoa kwa sababu umezaliwa kwa hiyo dhambi, na Mungu anakuita. Yesu anakuita tubu. Kutubu ni nini? Ezekieli 18:30. Kutubu ni nini? Huyu kondoo anataka ufanye nini Karo? Anataka utubu. Kutubu ni nini? Huenda Ruth umekuwa ukisikia kutubu kanisani, kutubu kanisani, lakini Mungu anataka pia uzidi kuelewa kutubu ni nini. Ezekieli 18:30.
Kitabu ni cha Ezekieli 18 mstari wake wa 30. Kwa hiyo, ee nyumba ya Israeli,
Mungu anasema kwa hiyo e nyumba ya Israeli,
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
nitawahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake. Benjamin asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni
Tubuni. Kutubu ni kugeuka
kutoka makosa yenu yote.
kutoka makosa yako na yangu yote. Hiyo ndio kutubu.
Amen.
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote.
Geukeni kutoka makosa yenu yote.
Kutubu ni kugeuka, Ruth. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yote, na si kugeuka tu, pia ni kuyatupilia mbali. Umekuwa na uhusiano ambao si wa kiungu, utupilie mbali. Umekuwa na tabia ambayo haimpendezi Mungu, utupilie mbali. Umekuwa na mwenendo, matendo ambayo hayampendezi Mungu, yatupilie mbali. Yesu akianza kuhubiri, huyu kondoo akianza kuhubiri, aliambia watu wageuke kutoka kwa njia zao mbaya. Aliambia watu waache njia mbaya, wageuke kutoka kwa matendo mabaya na mwenendo mbaya, ili aweze kuwa sadaka katika dhambi zako na dhambi zangu. So baada ya toba, Mungu akachukua dhambi zako, matendo yako mabaya, matendo yako mabaya. Isaia, hatuko mbali kumaliza Isaia 53 mstari wa 6. Huyu kondoo alihubiri toba, geuka kutoka kwa njia mbaya, nigeuka kutoka kwa mwenendo mbaya. Huyu kondoo ambaye aitwa Yesu Kristo, Mungu akachukua maovu yako. Maovu ni yale umetenda Ruth, kinyume na amri za Mungu. Maovu ni yale mimi nimetenda. Maovu ni yale wewe umetenda kinyume na amri za Mungu. Mungu alizichukua zote akazisanya, akaziweka kwa kondoo wake ambaye ni Yesu Kristo. So Karo inafaa uweke imani hapa. Unaweza soma tafadhali?
Isaya 53 mstari wake wa 6.
Isaya 53 mstari wake ni wa 6.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Mungu anasema sisi sote kama kondoo tumepotea.
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe.
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Naye Bwana ni Mungu. Mungu alichukua maovu yako yote. Alichukua dhambi zangu zote. Alichukua maovu yako yote yale umetenda, akaweka kwa kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Alafu anakuamuru, anakusisitizia usiregelee tena katika hayo maisha machafu. Mungu hakuweka maovu tu, pia aliweka dhambi. Dhambi ni ile tumezaliwa nayo kutoka tumboni. Zaburi ya 51 mstari wa 5, Mungu anasema sisi tangu tumboni ni wenye dhambi. Hiyo dhambi Mungu aliichukua akaiweka kwa kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Anakuambia weka imani kwamba dhambi zako zimechukuliwa zikawekwa kwa Yesu Kristo na ugeuke kutoka kwa njia mbaya. Yohana 1:29. Huyu ni yule kondoo ambaye Abraham alisema Mungu atapatiana. So kwa huyu kondoo nione Jehovah Jire. Kwa huyu kondoo uone msamaha wa dhambi, uone utakatifu. Yohana 1:29.
Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia,
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia.
akasema, tazama,
Yohana akasema, waambiwa utazame, naambiwa nitazame.
tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yule kondoo wa Abrahamu ndio huyo kondoo Mungu amemleta. Na mahali milimani Yesu alipanda akasulubiwa ni mahali hapo hapo angapo Abrahamu alitoa ile sadaka yake.
Amen.
Yaani mahali Abrahamu Alitengeza madhabahu, Abrahamu akapewa mwana kondoo kutoka mbinguni. Mwana kondoo, samani, kondoo dume kutoka mbinguni. Abrahamu akamweka kondoo dume pale katika madhabahu. Hapo mahali ni mahali pale pale, mahali pale pale angapo Yesu Kristo alitolewa.
Amen.
Yaani katika yale madhabahu Abrahamu aliinua, alafu Mungu kutoka mbinguni akashukisha kondoo, huyu kondoo akachinjiwa pale. Ni mahali hapo hapo angapo Yesu alipobeba dhambi zako, alipobeba dhambi zangu, alipobeba msalaba. Yesu alienda mahali pale pale angapo Abraham alipoa mwana kondoo.
Amen.
Kondoo dume pale pale.
Amen.
Mtakuwaje tena mtumwa wa dhambi? Yaani mahali Abraham anafanya baada ya miaka mingi sana, Mungu anatoa mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo kutoka mbinguni, ambaye mwana kondoo anatuhubiria tugeuke kutoka kwa njia mbaya Benjamin, kutoka kila kitu kiovu geuka, kutoka kwa mawazo yako, kutoka kwa moyo wako, kutoka kwa njia zako, geuka huko. Alafu weke imani kwamba maovu yako yote, dhambi zako zote na zangu zote zimewekwa kwa Yesu Kristo, na Yesu akazibeba, akaenda mahali pale pale angapo Abraham alitengeza madhabahu, Mlima Moria, ni hapo Yesu alitolewa.
Amen. Amen.
Mungu akamwita Yesu pale pale, na Abrahamu akimwambia Isaka kwamba kuwa na imani, Mungu atapeana mwana-kondoo. Abrahamu anakuambia wewe pia leo kuwa na imani kwamba Mungu amekupatia mwana-kondoo kwa ajili ya toba na ondoleo la dhambi.
Amen.
Pale pale katika ule mlima.
Amen.
Hiyo ndio wokovu. Kuwa na imani na Mungu na neno lake. Kuwa na imani na Mungu na kazi ambazo Mungu amezifanya kupitia mwanae ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Yohana 21 Mungu anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu ni huo moyo. Yesu amechukua dhambi kutoka hapa kwa moyo. Yesu amechukua dhambi kutoka kwa huyo moyo. Yesu amechukua dhambi kutoka kwa huyo moyo. Kwa sababu kwa huo moyo ndio Mungu anaita ulimwengu. Mali kwa mtu mmoja ambaye ni Adam, dhambi iliingia kwa ulimwengu. Halafu Mungu anasema Yohana kwamba Yesu Kristo ndio amechukua hiyo dhambi ya ulimwengu, ili moyo wako sasa ambao ni ulimwengu ubaki bila dhambi.
Amen. Amen.
Kwa imani. Kwa imani hiyo dhambi inatoka. Imani huja kwa kusikia. Nasikia nini? Nasikia kile ambacho Mungu ananiambia kupitia neno lake takatifu. Alafu naamini. Alafu tendo hilo linafanyika, dhambi yako inachukuliwa inaekwa kwa Yesu Kristo, na kwa una dhambi kwa moyo.
Amen.
Unakuwa macho yako sasa unaangalia Yesu anaelekea msalabani kutoa nini? Mungu anatafuta nini kwa mwili wa Yesu Kristo? Damu. Kwa kupiga dhambi zako, kwa kuhukumu dhambi zako kwa mwili wa Yesu Kristo. Ili Yesu atoe damu, dhambi zako zioshwe. Alafu ujue mwana wa Mungu. So Yesu alipochukua dhambi zetu alienda msalabani. Waraka wa Petro wa kwanza, waraka wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza 2:24.
Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wake 24. First Peter 2:24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti.
Yesu alichukua dhambi zetu. Yesu alichukua dhambi zetu na akazipeleka kwa mti. Akazipeleka kwa mti. Mti ni msalabani. Yesu alichukua dhambi zako David. Zako na zetu zote alizichukua. Halafu akazipeleka juu ya mti. Mti ni msalaba. Endelea.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti,
katika mwili wake juu ya mti, ili tufe kwa mambo ya dhambi,
ili sisi tufe, ili wewe ufe, na Yesu Kristo akifa anakufa na wewe kwa mambo ya dhambi, anakufa na mimi kwa mambo ya dhambi.
bali tupate kuishi katika haki.
Yesu akifufuka, wewe pia ufufuke na mimi nifufuke, tupate kufufuka na Yesu Kristo, tuishi katika haki.
Kwa kupigwa kwake nyinyi mmeponywa.
Na kwa kupigwa kwa Yesu Kristo Mungu anasema wewe na mimi tumepona. Hii ndio Jehovah Jire.
Amen. Yes.
Mungu ameprovide uponyaji kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Mungu ameprovide mwanakondoo kupitia Yesu Kristo. Mungu ameprovide damu kupitia Yesu Kristo. Mungu ameprovide mauti. Na ngapo katika hiyo mauti ya Yesu Kristo ni dhambi inalipwa. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu anasema ameprovide hii. Mungu anataka uone Jehovah Jire katika maisha yako na maisha yangu vile vile.
Amen.
Ya Mungu alipokuwa ana hukumu dhambi zako kwa mwili wa Yesu Kristo, inafaa uamini zimehukumiwa. Inafaa uamini zimehukumiwa. Kila kitu ambacho umekifanya kinyume na Mungu, umekuwa ukikisema mbele za Mungu. Mungu anataka uamini. Mungu hataki uregelee, na anataka uamini ameweka kwa Yesu na Mungu akahukumu. Warumi 8 mstari wa 3. Haifai kuwa na nguvu tena kwa maisha yako. Dhambi, mauti, laana, magonjwa, sawa sawa, maovu hayafai kuwa na nguvu maishani mwako, kwa sababu Mungu alizichukua kwako na kwangu, akaziweka kwa nani? Kwa Yesu, na akazipiga zote kwa mwili wa Yesu Kristo. Akazipiga zote. Zitakuwa na nguvu kwa maisha yako. One, kama utaamini. Two, kama utaishi maisha hayo, zitakuwa na nguvu. Lakini hazitakuwa na nguvu kwa maisha yako utakapoamini. One. Two, utakapoishi maisha matakatifu, haitakuwa na nguvu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 8 mstari wa 3, Romans 8 verse 3.
Warumi 8 mstari wa 3, kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile sheria ilikuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo,
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili hii dhambi ni ya nani?
ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi
Ni yangu. Hii dhambi ni yako, na kwa ajili ya hiyo dhambi
yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Mungu alihukumu hiyo dhambi yako na yangu katika mwili wa Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo dhambi sasa haina nguvu na haina mamlaka, kwa sababu kitu ambacho kimehukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo hakifai kinitawale, hakifai kikutawale. Mungu alihukumu, na Mungu alipokuwa na hukumu, Yesu alikuwa anatoka damu. Yesu alikuwa anatoka damu. Mungu alikuwa anapiga dhambi zako na dhambi zangu kwa mwili wa Yesu Kristo. Makosa yako alipigwa na Mungu kwa mwili wa Yesu Kristo. Isaia 53 mstari wa 4 unaweza soma, na mstari wa 10. Mungu alikuwa anampiga Yesu Kristo, na ilimpendeza Mungu kupiga Yesu Kristo kwa sababu dhambi zako na zangu zilikuwa zimekuwa kwa Yesu Kristo. Mungu alikuwa anapiga dhambi zako. Mungu alikuwa anapiga uzinzi wangu. Mungu alikuwa anapiga usherati wangu. Mungu alikuwa anapiga changa yangu. Mungu alikuwa anapiga kutokuamini kwako. Mungu alikuwa anapiga uganga wako. Mungu alikuwa anapiga uongo wako. Mungu alikuwa anazipiga kwa mwili wa Yesu Kristo ili wewe uende huru, Yesu Kristo aumie.
Amen.
Na usiregelee tena.
Amen.
Usiregelee tena. Unaweza soma Isaia.
Isaia 53 mstari wake wa 4, hakika alichukua udhaifu wetu
Hakika Yesu alichukua udhaifu wetu
na akajitwika huzuni zetu.
na akajitwika huzuni zetu.
Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu,
Hata hivyo tulidhaniwa kuwa alikuwa amepigwa na Mungu.
akapigwa sana naye
Yesu akapigwa sana na Mungu na kuteswa.
na kuteswa. Mstari wa 10 nasema, lakini alikuwa ni mapenzi ya Bwana
Mstari wa 10. Lakini yalikuwa ni mapenzi ya Bwana kumchubua Yesu na kusababisha Yesu ateseke, Yesu ateseke.
kumchubua na kusababisha ateseke. Lakini alikuwa ni mapenzi ya Bwana
Lakini alikuwa ni mapenzi ya Bwana kumchubua Yesu na kusababisha Yesu ateseke.
kumchubua na kumsababisha ateseke. Ingawa Bwana amefanya maisha yake
Ingawa Mungu alifanya maisha ya Yesu Kristo kuwa sadaka, kuwa sadaka.
kuwa sadaka ya hatia.
Nani ana hatia? Mimi nina hatia, wewe una hatia. Mungu amefanya maisha ya Yesu Kristo kuwa sadaka ya hatia yako na yangu,
Amen.
kuwa sadaka ya hatia. Hatia zako umezifanya, Yesu ni sadaka.
Yesu anakuambia tubu, geuka kutoka kwa hizo njia mbaya, alafu amini kwamba hatia zako zote zimelipwa na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Yesu alipokuwa anapigwa damu ilikuwa inamwagika. Hiyo damu ilipokuwa inamwagika, kazi ya hiyo damu ni kusafisha kila dhambi. Dhambi ya ukoo ya Adam ilisafishwa na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Dhambi zote ambazo tumezitenda na tumezirithi, makosa yote ambayo tumeyafanya kinyume na amri za Mungu, Mungu alipokuwa akizipiga kwa Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ilikuwa inatoka. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu, ina uwezo, ina mamlaka. Damu ya Yesu Kristo ilimshinda shetani mbinguni, ilimteremsha chini. Damu ya Yesu Kristo haishindi kuondoa dhambi ambazo zimekufunga. Niweke imani kwa hiyo damu, damu ikusafishe.
Amen.
Tukimalizia tuna Ufunuo. Ufunuo utanisomea toleo mbili. Maithia utasoma toleo yako Ufunuo 1, na Anne utasoma toleo. Hauna Biblia ni sawa. Utasoma hiyo yako Petro kama iko nayo. Ufunuo 1:5. So Yesu alipokuwa anamwaga damu, weka imani kwa hii damu iliyomwagika. Naweza kusoma.
Ufunuo 1 mstari wake wa 5. Na kutoka kwa Yesu Kristo
Na kutoka kwa Yesu Kristo
ambaye ni yule shahidi mwaminifu,
ambaye ni yule shahidi mwaminifu.
mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu,
Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu,
mtawala wa wafalme wa dunia.
mtawala wa wafalme wa dunia.
Kwake yeye anayetupenda
Kwake yeye Yesu Kristo anayetupenda na ambaye Yesu ametuweka huru kutoka dhambi zetu kwa damu yake mwenyewe.
na ambaye ametuweka huru kutoka dhambi zetu kwa damu yake. Amen.
So Mungu alipokuwa anapiga Yesu Kristo, anapiga dhambi zako kwa Yesu na zangu, Yesu alimwaga damu. Yesu anasema kwa hiyo damu dhambi zako zimeoshwa na umekuwa huru. Usiziregelee tena. Hiyo agano lako inasemaje Petro?
Hii inasema
Acha tusikize hii. Ni sawa. Acha tusikize agano lingine.
Ufunuo 1 mstari wake wa 5,
Ufunuo 1 mstari ni wa 5.
tena zitokazo kwa Yesu Kristo,
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo,
shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa
shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa
na mkuu wa wafalme wa dunia.
na mkuu wa wafalme wa dunia.
Yeye atupendaye,
Yesu atupendaye, Yesu atupendaye, Mungu atupendaye na kutuosha.
amen, na kutuosha
Yesu anatuosha, Yesu anatuosha dhambi zetu katika damu yake.
dhambi zetu katika damu yake. Amen.
Ni nani anampenda mtoto wake kiasi ya kwamba atatoa machozi yake aoshe nguo ya mtoto wake? Yesu anatupenda sana, Yesu anakupenda sana sana kiasi ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza eleza jinsi Yesu anakupenda kwa ufahamu wa kimwanadamu. Yesu anakupenda kiasi ya kwamba dhambi zako ni chafu, zangu ni chafu. Yesu akasema nitaziosha na damu. Mungu ako na uwezo wa kuchukua bahari na kuosha dhambi zako na zangu. Mungu ako na uwezo wa kufungua kidimbwi, afungue kidimbwi, damu maji yatoke, dhambi zetu zioshwe, na tuamini kupitia kidimbwi hiyo dhambi yetu ilioshwa. Lakini Yesu anakupenda kiasi ya kwamba anaenda kutoa damu yake mwenyewe aoshe dhambi zako zote. Kama ushawahi kutoa damu, utaona uzito kidogo. Mimi huko nyuma nilikuwa sijawahi kutoa damu, lakini kulikuwa na himizo kidogo. Ndugu mmoja kwa Kristo hana dadake, alikuwa amezidiwa kiasi, anachungulia kaburi. Ambayo wale wa kujitolea twende tukatoe damu. Kwenda kutoa damu, ile bagi ya maji yote inajaa 10. Ya huwa ni hivyo. Hiyo ndio sheria ijae. Kutoa damu ndio niliona hii damu kumbe ni uhai. Nikawa sasa naona venye Yesu Kristo alikuja kumimina damu yake ili wewe uishi.
Amen.
So nikaona uzito kweli, kwa sababu mimi ni mnyonge, huwa sina damu ya kutosha. Mimi mwenyewe nilisema pale hospitali, mimi mwenyewe nahitaji kuongezwa damu, lakini ni Mungu ndo alinisukuma. Aliniambia nenda ukatoe. Nenda ukatoe. Kasema mimi mwenyewe nahitaji kuongezwa damu. Huwa niko na shida ya damu. Niko na shida, lakini nilipokuwa naitoa naomba ili dude paka lote lijae. Kasema we. Kaendelea hivyo. Na sasa nikaanza kuona uzito, nikaona uzito, kumbe hii damu inazungumziwa, uko umeitoa ndio unaona uzito. Sasa niyo bucket moja mimi ndio na uzito kweli. Na kuna Yesu Alitoa damu yake yote yote kabisa, kubakisha hata tone. Hata alipokufa msalabani bado alikuja akamdunga mkuki. Hapa kuna damu imebaki, alidunga mkuki, damu ikamwagika yote kabisa, hata alipokuwa amekufa. Angalia upendo kiasi gani. Hii damu ilikuwa imemwagika, hii damu ilimwagika ili upate toba, kugeuzwa kutoka kwa dhambi na uachane na hizo dhambi zako zote, na zilioshwa pale msalabani. Mungu anataka upokee hiyo imani, na kwa damu ya Yesu Kristo uishi, uishi. Tuamini tuone. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, hatutachoka kushukuru kwa ajili ya wageni na wapenda Bwana, umeongoza mahali hapa. Mungu, tunasema ni asante kwa kuwa Abrahamu aliziona siku za Yesu Kristo akamwambia Isaka, Bwana Mungu atapatiana, na mlima huo ukaitwa Jehovah Jire. Na Mungu, hadi sisi wanadamu ambao ni wanyonge tulipoanguka kwa dhambi Bwana kupitia Adam, tumekuwa tukiteswa na maovu, maasi, tumekuwa tukivunja amri zako Bwana, hatuna nguvu Bwana. Mungu katuhurumia sana Bwana, kwa sababu Bwana wenye dhambi wakimaliza maisha yao wanaingia jehanamu na kuteketea milele Bwana. Haikukupendeza Bwana, ukatuhurumia Bwana, ukatupatia rehema na ukatupatia neema Bwana, kwa kutupatia Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo wako Bwana, ili iwe Jehovah Jire, yani Mungu amepatiana. Mungu Yesu akatuhimiza, akatuamuru tutubu, tugeuke kutoka kwa dhambi na makosa, tusiyaregelee tena na tumwamini Yesu Bwana. Mungu saidia kila aliye mahali hapa Bwana. Unafahamu hili Bwana, hakuna anayetaka kwenda jehanamu, hakuna nafsi inayotaka kwenda jehanamu Bwana. Ni kama mtoto Bwana, ukimwashia moto hata jiko la kuni, ukimshika ama jiko la, hata jiko ukimshika la makaa, ukimshika ukitaka kupeleka mkono wake pale, mtoto huwa analia Bwana, mtoto huwa analia, anatoka machozi Bwana. Nakwambia Baba sitaki, sitaki, baba sitaki. Mungu saidia Bwana. Sisi ni viumbe vyako na hata kuna watoto wako hapa. Mungu kweli, wale ambao hawajapokea Yesu wakimaliza maisha haya wanaingia katika ziwa hilo la moto Bwana, bahari ya moto Bwana. Mungu tuhurumie kama vile mtoto Bwana, tunaposhika mkono tukimwelekeza kwa moto huwa hataki Bwana, huwa hata analia Bwana. Na watu kizidi mpaka tumchome Bwana, mtoto analia Bwana. Mtoto anabaki kando Bwana, akitoka machozi Bwana, akihuzunika Bwana, akiomboleza yeye Mungu. Mungu saidia kila nafsi iliyo mahali hapa Bwana. Tunajua hakuna kitu tunaweza kufanya ili tuweze kujibadilisha Bwana, lakini tunaomba Bwana kwa yule ambaye mwenye nguvu na uwezo wa kubadilisha akatubadilishe Bwana, wale ambao hawajabadilishwa na wale Bwana ambao hawajaingia katika ufalme wako akaingie katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu saidia Bwana kila familia iliyowakilishwa mahali hapa Bwana. Tuhurumie Bwana na utupiganie na utufundishe Bwana. Asante kwa yote na hata kwa vyote yale hatujaomba. Yesu uliyekaa mkono wa kuume wa Mungu, uliyemwaga damu yako kwa mauti ya kutulipia deni letu na kuzikwa na kufufuka na kwenda kukaa mkono wa kuume wa Mungu, tuombe. Na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love and the fellowship of the Holy Spirit. Amen. Baba yetu.